Maya, mke wangu, tafadhali nakuomba.
Lakini una shida gani wewe? Lakini una shida gani? Una shida gani lakini wewe? Mtu amepumzika zake, mwache alale. Nimekwambia nina kazi nyingi za kufanya, nimechoka mme wangu.
Najua umechoka mke wangu. Najua pia ni usiku, ni muda wa kupumzika. Lakini tafadhali nipe walau hata dakika moja tu. Nahitaji kuzungumza nawe kitu, tafadhali.
Nakusikiliza sasa.
Mke wangu, sasa mbona umekasirika hivyo? Lakini Maya, unajua unanikosea sana mke wangu. Ha? Yaani sasa hivi imeshapita wiki nzima hatujafanya chochote. Ha? Hutaki hata niuguse mwili wako kweli? Yaani tupo chumba kimoja, kitanda kimoja, mke na mume, lakini maisha tunayoishi hapa ndani ni kama maisha kaka na dada. Kweli? Tambua mimi ni mwanaume, nina hisia pia. Ha? Hivi unafikiri kwa hivyo unavyonifanyia, kwa haya mambo ya ajabu ajabu unanifanyia hapa ndani, ha? Nikija nikichepuka huko nje nikatamani huko nje na kwaje? Eh? Au unataka nichepuke? Mimi nakumisi mke wangu, ha? Kuna vitu vingi navimisi kutoka kwako. Sasa kama utanitenga, hutaki kunipa muda wako, unafikiri atanipa nani muda wake? Hebu acha hizo mke wangu. Nakuomba mama. Nakuomba please, kidogo tu mama.
Nimechoka Neli. Nilikuwa na kazi nyingi sana za kufanya ofisini. Kwa hiyo naomba uniache nilale. Kesho asubuhi natakiwa niwahi ofisini. Nina projekti muhimu sana, natakiwa niikabidhi haraka iwezekanavyo. Na nina siku 2 tu nimepewa ili nikamilishe. Hivyo naomba uniache mume wangu nipumzike. Sawa baba?
Sasa unavyosema nikuache upumzike ili kesho uwahi kwenda kazini. Au umesahau kama kesho ni weekend? Eh? Kesho ni siku ya mapumziko. Halafu kesho ni Jumapili. Unaweza kupata muda mwingi sana wa kupumzika, eh? Nipe kidogo mke wangu, kidogo tu. Nakuomba mama, kidogo tu.
Neli. Wewe ndo unaifanya kazi au ni mimi? Ni Jumapili ndiyo Neli. Lakini natakiwa pia niende kwa sababu nimekuambia nimepewa siku 2 tu za kukamilisha kazi. Uelewi nini lakini hapo? Eh? Kingine sio kama mimi nafanya makusudi Neli. Ni kazi inaniweka bize. Wewe mwenyewe unaelewa. Hapa ndani mimi ndo baba, mimi ndo mama. Na unapotaka wewe tuendekeze hayo mapenzi, tutakula hayo mahusiano au mapenzi, si ndivyo? Sometimes tumia akili Neli. Au kama unaona vipi, wewe tafuta kazi, unitafutie chakula, mimi nikae tu nyumbani ni relax. Si ndio eh? Kama unavyofanya wewe. Au wewe unaonaje hapo?
Lakini Maya.
Lakini nini? Lakini nini? Kusoma kwenyewe hujasoma hapo ulipo. Ulikimbia umande, si ndivyo? Unadhani ni bosi gani anaweza kumwajiri mtu ambaye hajasoma? Wewe tulia tu babangu, mimi nikuhudumie kama mtoto. Si ndio eh? Na kuomba uniache nipumzike. Usinikaushe koo mimi.
Maya,
Sitaki, niache.
Jamani mke wangu. Maya mama. Maya.
Kuwa na heshima wewe.
Maya. Kidogo tu mke wangu, kidogo tu mama. Kidogo hata Sawa, sawa.
Unaenda wapi sasa? Neli. Hebu kwenda zako huko.
Unaweza kuketi tu.
Bosi, kuna nini? Mbona umekuja sebleni una hasira alafu dada Chunu umemwacha peke yake?
Amna. Dadako alisema anasikia baridi, kwa hiyo akawa amezima feni. Sasa chumbani joto limekuwa kali sana. Ikanibidi nije sebleni nipunge punge upepo. Na vipi, mbona hujalala mpaka saa hizi?
Hakuna kitu.
Okay, sawa. Sawa. Naomba basi nichukulie maji ya kunywa. Reina,
Abe kaka.
ulisema kwa nini hujalala mpaka saa hizi?
Hamna, nimekosa tu usingizi kaka.
Hapana, sio kawaida yako ujue. Muda kama huu unakuwa tayari umeshapumzika ili asubuhi amke mapema na kuendelea na majukumu yako kama kawaida. Labda kuna kitu kinakusumbua? Hem, nishirikishe.
Hakuna kitu kaka. Hakuna kabisa, ni mambo tu ya kifamilia.
Nauliza kwa sababu sijakuzoea hivyo Reina. Au labda haupo vizuri kiafya? Usijali. Hizo ni changamoto za kila siku na ni kawaida pia. Yes, mambo ya kifamilia ni kawaida. Lakini hutakiwi kuwa na stress sana. Punguza kuwa na mawazo, sawa? Lakini pia kitu kingine, kama utakuwa na changamoto yoyote ile, unaweza kunishirikisha tu. Mimi nitakusaidia, aidha labda kimawazo, na kivingine pia nitakusaidia.
Sawa kaka, nimekuelewa na asante kwa kunitia moyo. Kaka, na wewe mbona umekuja hapa sebleni, dada Chunu umemwacha chumbani peke yake?
Reina, unajua mdogo wangu, maisha ya ndoa yana siri kubwa sana. Na kama hujaingia katika ndoa huwezi kujua chochote kile. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini nyumba ikijengwa lazima iezekwe mabati, iwekwe milango pamoja na madirisha? Vile vile hata katika ndoa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika ndoa. Wanandoa wanagombana, kunakuwa na changamoto nyingi sana. Lakini changamoto hizo watu wa nje hawawezi kuzijua. Ndio maana sasa hivi mimi na wewe tupo hapa ndani tunazungumza. Hakuna mtu yeyote nje anayetusikia tunazungumza nini au kujua kwamba ndani tuko wangapi. Ndio maana ya milango pamoja na madirisha. Kwa hiyo vile vile hata katika ndoa mioyo yetu imeficha mambo mengi sana. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea huko ndani, lakini ni ngumu sana kumhadisia kila mtu matatizo yako. Na sio kila mtu anaweza kubeba matatizo yako kama ya kwake. Unaweza kumueleza mtu, mtu akaenda kuyasambaza. Hiyo ndio maana halisi ya ndoa. Ndoa ni siri, na ndoa imebeba mambo mengi sana.
Unamaanisha nini?
Reina, hivi una mahusiano?
Hapana kaka, sina.
Vizuri. Basi pale endapo utakapohitaji kuingia katika ndoa, jitahidi sana usiwe tegemezi kwa mwenza wako. Kwa sababu ukiwa tegemezi kwake, lazima atakusumbua. Na hiyo atatumia kama sababu, yani kama fimbo ya kukuchapia wewe.
Mimi nadhani muda umeenda sana. Unaweza kwenda kupumzika sasa.
Sawa kaka, na wewe pia kapumzike basi.
Sawa.
Neli. Neli. Hebu amka tafadhali.
Sawa, mke wangu.
Umeanza visa vyako tena, si ndio? Unataka mimi kunitia aibu? Kilichokufanya wewe utoke chumbani mpaka kuja hapa ni kitu gani? Kwa unashindwa kuwa na huruma lakini Neli? Eh? Mbona wewe unakuwa hauna shukrani lakini? Mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako. Napambana na makazi ili wewe ule upendeze. Lakini kwa nini wewe unakosa shukrani? Unataka nifanye nini mimi? Eh? Eti mume wangu, unataka mimi nifanye nini lakini? Kwa nini lakini hutaki kunipa amani ya moyo Neli? Kazini napambana na makazi. Nikifika nyumbani basi unipe hata faraja basi mume wangu. Lakini amani hakuna. Basi vaa hata viatu vyangu basi. Vaa usika wangu. Wewe umekaa tu nyumbani. Eh? Mimi nakutafutia wewe uje kula. Lakini bado hutaki kuheshimu hilo. Kwa nini lakini Neli? Au unataka mimi kuniua, si ndio? Eh? Niambie. Au unataka na mimi nikae tu nyumbani, tu tunaangaliana usoni, si ndio? Tutakula nini sasa? Hebu sometimes Neli, punguza hicho kisirani chako basi.
Lakini mke wangu. Maya, mke wangu. Lakini leo ni weekend. Ha? Ni muda mimi na wewe kubaki nyumbani na kuweza kupanga mambo yetu ya maisha yanaendaje. Lakini vipi, naona mwenzangu umejiandaa. Unaenda wapi sasa?
Jamani mume wangu, unataka mimi niongee Kichina au Kiingereza ndo utanielewa? Eh? Okay fine. Naelekea kazini, nina project muhimu natakiwa niikamilishe. Umenielewa sasa eh?
Maya. Mpaka Jumapili mke wangu. Ha? Hiyo ni ofisi gani ambayo haiwezi kuwapa wafanyakazi wake hata siku moja tu ya kupumzika? Ha? Hata kuwapa hata likizo ya kufanya mambo yao binafsi. Maya, usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima na na akili zangu timamu kabisa. Naelewa kila kitu unachokifanya. Na naelewa ni sababu gani inayokufanya unafanya hivi wewe. Naelewa kila kitu, yani najua kila kitu.
Ninayefanya kazi ni mimi Neli. Na ratiba za ofisini kwangu nazijua mimi, wala sio wewe.
Wewe. Wewe Maya wewe. Maya. Jamani, huyu mwanamke huyo. Yaani siku 7 zote za wiki anafanya kazi. Yaani muda wote ni kufanya kazi tu basi. Hakuna hata muda wa kupumzika kweli. Haki ya mama. Choka mimi. Hii ndoa hii hatari.
Samahani kaka, naweza kukuandalia maziwa au chai labda?
Hapana Reina. Sihitaji chochote kile. Unaweza kwenda na kuendelea na kazi zako.
Sawa kaka.
Reina. Sogea hapa. Hivi inawezekanaje mtu kuwa busy mpaka siku za weekend? Inawezekanaje mtu kuwa busy mpaka anashindwa kumthamini hata mwanaume wake? Yaani muda wote ni kazi, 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 kazi na yeye. Inawezekanaje mtu asiwe hata na hamu na mwanaume wake? Mwanaume analala naye kitanda kimoja, chumba kimoja, kila kitu kimoja. Eh? Asiwe na hamu naye hata kidogo yani. Inawezekanaje? Au kuna kitu ananificha labda mwenzo mimi hataki nikijue. Ana makando kando yani ananificha, si ndio? Kuna kitu ananificha. Yaani kuna kitu kabisa ananificha, sio bure. Sio bure. Hakunaga ndoa hivi. Eti Reina. Mimi naongea na mbona nikalia kimya? Kuna kitu mnanificha, kuna kitu dada yako mimi ananificha, ananificha kabisa, hataki mimi nikijue. Huo ndo ukweli nao, hakuna chochote, kuna kitu mimi ananificha. Haiwezekani mimi nilale kitanda kimoja alafu anione kama mwanamke mwenzake vile yani. Na wakati mimi ni mwanaume wake na nimemoa mimi. Inawezekanaje? Nijibu basi. Nijibu Reina, ongea chochote basi. Mbona unakaa kimya kwa sababu gani sasa? Ongea chochote mimi nielewe mimi. Mimi ndo maana nikakuita hapa ili nikushirikishe. Sasa kama utakaa kimya unamaanisha nini sasa? Mimi naumia, mimi naumia sana sana, hujui tu. Hujui. Mimi kulala kwenye masofa mimi nilale kwenye masofa mimi nakaa na mwanamke ndani mimi.
Samahani kaka.
Kaka, nyumba yangu sasa hivi inawaka moto. Ndoa yangu inataka kunishinda. Na kunakoelekea sasa hivi mimi nitaikimbia nyumba. Yule mwanamke sasa hivi amebadilika kaka. Yule mwanamke sasa hivi amelipuka. Alianza mdogo mdogo kama cheche, sasa hivi amelipuka kama bomu kubwa. Yaani mimi kukosa kwangu kazi, ameamua kutumia kama sababu. Yaani ametumia kama fimbo ya kunichapia mimi. Mara anisema dume suruali, sijui nini na kaka nyumbani, sijui kibenteni, maneno kibao kaka. Yaani kuna muda nikimtafsiri yule mwanamke kama vile ananivua nguo hadharani tena mbele za watu. Kaka, mimi mwanaume bro. Nikiwa kama mwanaume kuna muda nahitaji heshima ndani ya nyumba. Lakini hiyo heshima kwa yule mwanamke kaka, mimi sioni. Sio kuiona tu, kwanza siipati kaka.
Pole sana kaka, pole, maana hayo ni matatizo mazito na sio mchezo. Lakini kwa ushauri wangu, rafiki yangu, ni bora ukatafuta kazi, ni bora ukatafuta kitu cha kukuweka bize, kwa sababu pengine yule mwanamke anakuchukulia poa poa tu, anavyoona na kuhudumia kila kitu. Unajua Neli, ukweli usemwe, wanawake ni viumbe dhaifu sana.
Tena anaweza kukuhudumia vizuri sana. Anaweza kukuhudumia mahitaji yako yote. Ila Neli, naomba utambue kwamba hivyo ni vitu vya muda. Tena ni vitu vya kupita tu. Pengine wewe mwanamke wako ameshakuchoka. Sema tu anashindwa kukuambia. Na anavumilia tu kwa sababu wewe ni mume wake na hawezi kukufukuza. Ila kama utatafuta kazi itakuwa bora Neli.
Brother, mimi nakuelewa vizuri ndugu yangu. Sasa unavyoniambia mimi nitafute kazi hapa mjini, mimi nitafanya kazi gani sasa? Ha? Kama unavyojua ndugu yangu, mimi sijasoma kaka. Mimi sijasoma, natafuta haya kazi, naenda kutafutia kazi wapi na ni kazi gani naweza kufanya hapa mjini? Mjini hapa kazi, kila kazi inahitaji elimu bro.
Neli, acha kulaza ubongo. Sio wote wenye kazi unaowaona wamesoma. Wapo ambao hatujasoma kama sisi. Mbona mimi sijasoma kaka? Na ninafanya kazi na ninalipwa mshahara mzuri tu. Ni kuamua tu. Ni kuamua kuacha kumtegemea mwanamke na kujitegemea wewe mwenyewe. Neli, mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe ukikubali kubadilika, basi mabadiliko yanakuja yenyewe automatically. Kwa kuwa hauna mtaji wa kujiajiri, basi anza kwa kuajiriwa.
Sawa. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Sasa wewe unafikiri nifanye kazi gani sasa?
Nitakuunganisha kwa Wahindi. Mbona Wahindi wanalipa vizuri tu? Yaani hawana tabu kabisa endapo utaishi nao vizuri. Tena kama wale Wahindi wangu ndio kabisa hawana tabu. Kikubwa wanachokitaka wao ni nidhamu, unyenyekevu, uaminifu na bidii katika kazi. Ni basi. Tena bro, Muhindi akikuamini umeula. Ataambatana na wewe kila sehemu na marupurupu kama yote.
Ah, kaka, kweli?
Ndio. Sasa nikudanganye nini mimi Neli?
Ah, kaka, mimi nipo tayari hata kesho kuanza kazi. Hey, hiyo ni kama riziki, sio riziki kwanza, hiyo ni fursa kaka. Niambie sasa tunaanzia wapi ndugu yangu? Niambie.
Subiri Neli. Acha pupa. Kesho nikienda kazini nitaongea na bosi wangu. Nitamwambia kuhusu wewe. Then nitakupatia jibu kamili. Sawa.
Sasa wewe kwa unavyoniona ndugu yangu jinsi nilivyo, unaweza kunikubalia kweli?
Usijali Neli. Midhali kazi ipo kwenye mikono yangu. Wewe kazi umeshapata. Subiri kufanya tu.
Da, kakaangu, mimi sijui niseme nini ndugu yangu, lakini nitashukuru sana kama nikipata kazi. Unajua ndugu yangu, mimi nachotaka mimi ni kuepukana na masimango pale nyumbani. Yule mwanamke ananisema sana kaka. Ha? Lakini mimi nashukuru sana kwa sababu matatizo yangu umeamua kuyabeba kama ya kwako ndugu yangu. Mimi nashukuru sana kaka. Shukrani sana sana sana. Sijui nitakulipa nini baada ya hivi ndugu yangu, lakini tegemea malipo kutoka kwangu.
Wale Wahindi wangu mimi nawajua, wako hapa. Utafanya kazi kijana, kuwa na amani.
Sawa, asante.
Madam.
Abe.
Za kazi?
Nzuri, za kushinda.
Safi.
Sawa. Kakako kasharudi kutoka kazini?
Hapana, hajarudi bado.
Sawa. Naomba unitengenezee juisi ya parachichi, alafu weke embe kidogo. Sukari usiweke nyingi, sawa?
Sawa.
Unimenyee na zile ndizi mzuzu zile. Chemsha na nyama. Nataka nimpikie mwenyewe mume wangu. Sawa?
Sawa.
Bye. Bye.
Mume wangu. Pole na kazi.
Asante.
Karibu ukae, nikuandalie chakula.
Asante sana mke wangu. Kama kula wewe kula tu. Mimi nimeshiba. Kazini kwangu kulikuwa na kitafrija kidogo. Kwa hiyo nimekula huko huko. Mimi nipo vizuri.
Ah, lakini mume wangu, unajua mimi nimefanya yote. Nimepika tu kwa ajili yako mume wangu. Yaani kwa yote niliyofanya wewe usile kweli? Kula hata kidogo babangu.
Hebu acha kuwa na wasiwasi mke wangu. Kwani kuna siku nishokataa chakula chako? Nipo vizuri, nimeshiba. Usijali mke wangu. Mimi nipo vizuri mama. Nimechoka sana. Naomba niache tu nikapumzike. Nipo chumbani.
Mume wangu. Mume wangu.
Usiku mnasumbuana saa hizi bana.
Neli, hebu amka basi tuongee.
Mke wangu mzuri. Yaani hivyo unavyoniona nimechoka. Mchana kutwa nimezunguka, nimefanya kazi. Yaani hapa mwili wote unauma kila kona. Yaani kiufupi nipo hoi. Niache tu nipumzike mamangu. Tafadhali nakuomba.
Mimi nahitaji kuongea na wewe.
Naomba nilale tafadhali. Pakisha kucha, kesho tutazungumza. Mimi si nipo mama. Ha? Naomba nilale kidogo tu, kidogo tu naomba nilale. Tafadhali. Nakuomba nilale.
Sawa.
Hapo hapo ndo ninapokupendeaga sasa mke wangu. Wewe ni msikivu afu sio mbishi. Njoo, njoo, njoo nikupe chakula leo. Njoo nikukisi. Acha nilale sasa.
Mume wangu, habari za asubuhi.
Safi.
Naomba ukae, breakfast iko tayari. Kwa hiyo nataka nikuandalie unywe.
Mke wangu, yaani nimechelewa sana kazini. Hapa nyuma nitakuwa nifike saa 2 juu ya alama, lakini mpaka sasa hivi tayari nimeshachelewa nusu saa nzima. Na nikifika huko sijui hata nitawaambia nini.
Lakini mume wangu, leo ni weekend. Kwa hiyo hata Jumamosi mnakuwa mnaenda kazini, si ndivyo?
Lakini mke wangu, bora kama vile hujui taratibu za kiofisi. Eh? Hata kama ni weekend, bosi akikwambia nenda inabidi uende. Tumeajiriwa kwenye kazi za watu, tunafanya kazi kwenye kampuni za watu. Kwa hiyo ni lazima tufuate taratibu zao wanazozitaka wao. Sasa wewe ukitaka kuleta sheria zao kwamba Jumapili hakuna kazi, itakuwa ni uongo. Sijui weekend sijui nini, itakuwa ni uongo mamangu. Alafu nazidi kuchelewa mamangu. Hebu niache niende baadaye.
Lakini mume wangu,
Nachelewa kwenda kazini. Baadaye tutaonana.
nini sasa?
Madam, vitu hivi hapa nikavipeleke jikoni.
Na usinichanganye tafadhali. Utajua mwenyewe unavipeleka wapi.
Kaka, sijui nisimulie vipi furaha niliyokuwa nayo. Lakini sasa hivi nyumbani kwangu, mwanzo nilikuwa naiona nyumba ni nzito kaka. Nilikuwa naiona nyumba sijui kama nini, nilikuwa sitamani hata kulala ndani mle. Lakini sasa hivi nilivyokuwa nafikiria na matarajio ambayo nilionayo sasa hivi tofauti kabisa. Kaka, yule mwanamke kabadilika. Kawa msikivu, sio mchezo kaka. Kwanza mimi sikutegemea kama itakuwa vile. Yaani kuna muda mpaka nastaajabu. Hivi huyu Maya ndo huyu au Maya mwingine ndugu yangu?
Acha.
Hapa sasa hivi nimetoka nyumbani. Kaka, chai inabembelezwa. Njoo kunywa chai baba. Nikajitia gentleman. Mimi chai nitaenda kunywa huko. Chakula nikirudi nyumbani jioni. Mimi sina nakula zangu huko. Wewe unanijua lakini, si ndio?
Nakujua ndio.
Yes. Siku ile jioni tumekula zetu msosi kanibana nyumbani. Njoo ule baba. Nikamwambia mimi nimekula ofisini kwangu kuna tafrija. Nimekula huko huko. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu nabembelezwa. Mpaka chai nafikiri anatamani hata ninyweshe. Lakini mimi nikakaza kiume, nikamwambia na mimi nawahi kazini. Lakini kumbe sio kazi, mimi nawahi kikao cha wanaume. Hatari kaka, hatari sana. Yaani usipokuwa makini unaweza ukadondokea kwenye mtego wake. Mtoto anabembeleza yule. Mtoto anayajua mahaba yule. Acha.
Neli, mimi nilishakwambia kwamba mimi sina mbambamba na mipango yangu siku zote mimi sijai kufeli. Nadhani unanijua vizuri. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nataka nikupe mifano Neli. Kuwa na kisu kikali na ukiwa huna cha kuchinjia ni kazi bure, tena kinaweza kikakuzuru mwenyewe. Ndio. Najua unaweza ukajiuliza kwa nini nimekupa mfano huo. Kuwa na mwanamke mzuri kama yule na ukiwa huna pesa ni changamoto kubwa sana, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Yaani ni sawasawa na kuwa na upele mwingi sana mwilini alafu unakucha unatamani kumwita mtu akukune. Unajua mfano unamaanisha nini?
Kaka. Najaribu kukuelewa lakini sijakuelewa vizuri. Hebu nidadavulie hapo bana.
Hivi unafikiri kama wewe ukishindwa kumtunza yule mtoto hawatakutunzia wenzio?
Kaka. Yule mwanamke hataki pesa bro. Yule mwanamke ana pesa na kila kitu bro. Shida ndogo ndogo hana ndugu yangu. Kwa hiyo si maswala la nini sio nini, hapana. Hapa hamna shida hela kaka. Hakuna.
Ah, sawa. Anataka mapenzi. Lakini sasa Neli, unajua mwanamke anaweza kumnunulia hata bigijii tu au pipi ya 200 akaridhika. Sasa hiyo bigijii ama pipi ya 200 kama huna pesa utaenda kununua wapi? Yaani hata kama kikazi kidogo dogo ni muhimu kuwa nacho.
Ile inakutengenezea confidence. Ushanielewa hapo ne? Ukipendwa pendeka. Unanielewa? Kwa sababu hiyo nafasi ambayo umeipata, light kama ningepata mimi, we.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida. Maadamu umesema wewe, na mimi nani nipinge sasa? Nitafanya hivyo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, tumefanya mambo mengi. Siwezi kukuangusha hata siku moja. Hilo limeisha.
Naomba tuongee.
Mke wangu, yaani nimechoka sana, sio kawaida. Mimi nafikiri kwa sasa hivi ungeniacha nikapumzike tu. Alafu asubuhi kabla sitoka kwenda kazini, tutazungumza.
Nipo chini ya miguu yako.
Sasa kinachokufanya napiga magoti ni nini sasa?
Nahitaji kuongea na wewe Neli. Kwani unanifanyia hivyo lakini unanitesa mwenzio. Neli, kwani sasa hivi umebadilika sana babangu? Yaani haupo kama zamani, hata unijali yani. Huna muda na mimi kabisa. Unaenda kila siku kazini, hata weekend. Unanitesa mume wangu. Nimekumisi sana. Nimemisi yule Neli wangu wa zamani. Nimemisi ucheshi wako. Nimemisi utani wako. Nimemisi vitu vingi sana kutoka kwako. Yaani Neli ninayemjua, Neli wangu wa zamani, sio huyu ninayemwona sasa hivi hapa. Umebadilika sana Neli. Sio wewe kabisa, sio wewe mume wangu.
Mwanzoni niliamini upendo na ukaribu wetu ungetosha kutuweka pamoja. Lakini kumbe ilikuwa tofauti na nilivyofikiri. Wewe mwenzangu uliipa kazi kipaumbele kuliko mimi. Ukawekeza muda wako wote kwenye kazi. Na mimi nilijitahidi kwa kila njia walau nipate hata chembe ya muda wako. Lakini wala hukulijali hilo. Nilikaa chini na kutafakari sana. Nikajiuliza maswali mengi sana pia. Lakini haya ndio majibu ya maswali yangu. Maya, huyu Neli unayemuona sasa hivi hapa ni wewe ndio umemtengeneza. Wewe ndio umemfanya Neli awe hivi na si mtu mwingine yoyote yule. Maya, hebu fikiria. Mimi nimekuoa wewe. Lakini cha kushangaza, majukumu yangu yote ambayo ulipaswa uyafanye wewe, anafanya dada wa kazi. Hii iko sawa kweli? Yaani dada wa kazi anadiriki mpaka kufua nguo zangu za ndani. Kweli? Muda wote uko busy na kazi. Hivi ni ofisi gani hiyo ambayo haina hata siku moja ya mapumziko? Ofisi ambayo haina hata weekend. Ni ofisi gani? Mimi mpaka leo hii na umri wangu unavyoniona sasa hivi sijawahi kusikia hiyo. Hiyo ni too much mama. Yaani hiyo desturi umeitengeneza wewe, hiyo itikadi umeitengeneza wewe, mimi sijawahi kusikia popote. Alafu mimi sasa hivi nafanya kazi na kwambia mpaka weekend naenda kazini. Lakini cha kushangaza huniamini, huna imani na mimi hata chembe. Unakuwa na wasiwasi muda wote. Ofisi gani sijui? Kwani mama? Au wewe mwenzangu labda kipindi cha nyuma ulikuwa uende ofisini labda ulikuwa na makando kando. Mimi niambie mwenzangu. Niambie labda nijue leo sasa. Tuambiane ukweli, labda Jumapili au weekend tunaendaga wapi sisi? Ha? Eti. Kwa hiyo sasa sioni sababu ya wewe kulalamika. Usilalamike Maya. Haya yote unayoyaona sasa hivi ni matokeo ya matendo yako. Yaani yametengenezwa na wewe hapo. Muda wote ulikuwa unanisema mara nikudume suruali sijui nini nipo topa nyumbani. Sawa mwenzangu, nikasema basi nikatafute kazi. Nimetafuta kazi, nimepata kazi. Kazi naenda mpaka weekend. Lakini mwenzangu bado huniamini.
Najua nimekukosea sana mume wangu. Na kuahidi nitabadilika. Nitakuwa yule Maya wa mwanzo uliomzoea. Nakuahidi mume wangu. Na nitabeba majukumu yote kama mke. Sitoruhusu tena dada wa kazi aingilie majukumu yangu. Nimeamini mume wangu. Kweli mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ila tafadhali mume wangu, adhabu ulionipatia inatosha. Siwezi kuimudu hii Neli. Natamani kumuona Neli wangu yule wa mwanzo. Natamani kuishi maisha tuliyoyazoea. Natamani kuiona ile furaha yetu Neli.
Sawa. Mimi nimekusamehe. Ila hakikisha unasimamia msimamo wako. Hakikisha hauendi kinyume na ahadi zako.
Nakuahidi. Alafu nimekumisi.
Kweli umenimisi?